Niligundua hali mbaya ya kampuni kipindi kile ambacho hatuongei, hivyo nikashindwa kukwambia.
Na baada ya kupatana je?
Mambo yalikuwa mengi, nikakosa muda wa kukuambia.
Hizo ndo taarifa za Mr. Nado. Anaonekana alikuwa ni rafiki mkubwa sana na Mzee Malo, ila aliondoka nchini, amerudi miaka 5 iliyopita.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba.
My love, kweli ni surprise, maana sio kwa kupendeza huko.
Pole na kazi.
Asante. Vipi, umeamua kuhamia chumbani kwangu, sio?
Kama tunawaziba nafasi mimi na mama, tunaweza tukaondoka tukawaacha.
Boni, umefuata nini hapa?
Mimi ndo nimemwalika.
Oh.
Du? Kelvin, leo kuniuliza mimi nafuata nini hapa?
Sijakuuliza kwa nia mbaya Boni. Unajua uliniambia kuwa unaenda nyumbani na ndio maana nakuuliza.
Kwani mimi kuja kwako kuna ubaya?
Ah, usinifikirie vibaya kaka. Sijamaanisha hivyo.
Acheni hizo bana. Ngoja niende chakula tule kinapoa.
Chakula?
Nimepata kazi. Wakati mwingine nitachelewa kurudi.
Ni jambo la heri sana. Unajua sio vizuri mtu kuishi bila kazi.
Vipi wewe bosi yako anaanza kukulipa?
Kakataa kunilipa mshahara wangu.
Nini?
Anadai eti mimi nimemtia hasara.
Watu wa huku wapoje lakini wanapenda sana kudai fidia.
Hata mimi nashangaa. Yaani pesa kidogo tu zinamtoa mtu roho. Lakini hata hivyo usijali. Hatuwezi kukosa jinsi ya kusurvive. Basi. Asante.
Aisee, leo nimeshiba sana. Mbona umepika chakula kingi hivyo?
Ndiyo, nilitaka tufurahie kidogo kwa mafanikio yako.
Oh. Asante sana. Asante kwa kujali. Lakini kwa nini tusingesubiri kwanza ni saini mkataba?
Hapana. Unajua tunatakiwa tufurahie kwa kidogo tunachopata. Kwa furaha hii ndogo tunasherehekea, na tukipata nyingine kubwa zaidi tutasherehekea pia.
Love iko sahihi. Ukisema utasubiri upate kikubwa zaidi ndio usherekee, Unaweza kujikuta unasubiri sana. Lakini kwa kidogo kitu tulichopata pia tunafurahia.
Mnajua kwenye hii familia tuna mengi ya kusherehekea. Tumepitia misukosuko mingi sana. Likitoka hili linakuja lingine. Lakini pamoja na yote, mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kufurahia. Kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje. Ila kwa muda huu uliopo ni wa thamani kwetu. Kesho itajisumbukia.
Wow. Wow, shemeji. Umetoa usia mzuri sana ambao mama anatakiwa atoe.
Utamuweza huyu? Yaani angeamua kuwa mshairi, angempita Shabani Robert.
We.
Kweli nakwambia.
Aya jamani, stories zisizidi, matunda haya yanatusubiri.
Tumalize juice kwanza.
Ah, mimi nakuwa kwanza.
Tugange cheers kwanza.
Ah, sawa.
Hii ni kwa ajili ya familia yetu.
Kwa ajili ya familia yetu.
Kwa ajili ya familia yetu.
My love.
Surprise!
Umeamua kuhamia chumbani kwangu?
Vipi, hujapenda?
Nisifurahie kwa nini?
Naona sura yako haionyeshi kufurahia. Niondoke.
Uondoke uende wapi? Hapa kwangu ukifika ndo umefika hivyo. Hakuna njia ya kutokea. Unajua nimeshangaa tu kukuona umekuja mwenyewe leo. Kiulaini, na wakati nimepambana na juhudi zangu zote kukuleta humu imekuwa mbinde. Leo sijui kitu gani kimetokea huko.
Umemsikia dokta amesema viungo vya mama vimeshaanza kukaa vizuri. Na isitoshe hata mama mwenyewe amekuwa akiamka mwenyewe usiku kwenda uani. Ni kama vile alikuwa ananifukuza.
Ndio maana nampenda mamangu. Anajua kujiongeza.
Mbona nimeanza kuona kama huu ni mpango wako? Mama anifukuze chumbani kwake ili nihamie huku.
Aku sihusiki kwenye mipango. Kazana mamangu, unakaribia kupona. Unatakiwa upone haraka ili mimi na Love tuoane. Tukuletee wajukuu wa kucheza nao, eh? Au wewe hutaki mamangu? Tunataka tukuzalie watoto wengi ili wakusumbue tukiwa hatupo. Lakini ukiendelea hivi unachelewesha mambo mama. Si unaona kama sasa hivi Love anakimbilia kulala chumbani kwako kukuhudumia. Sio kwamba sitaki akuhudumie, lakini mjukuu anachelewa mama. Unatakiwa upone haraka. Si ndio mamangu? Au hutaki mjukuu? Tufanye mazoezi basi. Taratibu.
Niambie ukweli, umemwambia nini mama?
Sijamwambia kitu chochote, ina maana uniamini?
Niangalie machoni. Niangalie huku nimesema. Sema ukweli wako, umemwambia nini mama kabla sijakasirika na kurudi kwa mama?
Tasema.
Aya, sema ukweli sasa hivi.
Sasa Loveness, umeshakuja, kwa nini tena ubadilishe mawazo?
Sema.
Mimi nilimpa motivation tu ili awahi kupona.
Motivation? Motivation ya aina gani mpaka anifukuze chumbani kwake?
Nilimwambia wewe unavyoenda kulala kule kwake, anachelewa kupata mjukuu.
Alafu
Hamna kitu, niliishia hapo tu.
Kevi, naondoka.
Basi nakwambia.
Aya, sema haraka kabla hujaniuzi zaidi.
Mimi nilimwambia wewe unavyokimbilia kulala chumbani kwake badala ya kuja kulala huku chumbani kwangu, tunamfanya naye anachelewa kupata mjukuu. Wewe unatakiwa ulale huku ujue. Haujakasirika.
Unawezaje kumwambia mama vitu vya kijinga hivyo?
Unaniumiza. Unaniumiza bana.
Wewe akili una.
Nisikilize basi. Tufanye basi hiyo kazi ya kumtafutia mama mjukuu. Love. Love.
My love, umeshakuja eh? Hem, njoo kwa pamoja tufanye kazi ya kumtafutia mama mjukuu.
Nimesema usiniguse mpaka mishipa yako ya aibu itakapopona.
Love, njoo bana eh?
Niache bana.
Umenitia nini?
Mbona kuwa na munkali namna hiyo? Nataka kukusaidia.
Sijakuelewa.
Sikiliza wewe, usijitoe ufahamu. Maya ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Nami nikaona si vizuri mrembo uteseke, bali nikusaidie.
Unisaidie kivipi?
Tatizo hapa sio kukusaidia, tatizo ni kusaidiana. Unajua nimetokea kukupenda sana mrembo Tina, yaani tangu nikuone ujue unaninyima usingizi kabisa. Ona basi, itakuwaje kama ukinipa nafasi nikutunze, alafu na wewe ukanipa raha?
Nisikize wewe mzee. Mimi sio type yako kabisa. Katafuta mwingine. Sitembeagi na vibabu mimi.
Nisikilize kijana, mimi ndio limjombazi na kutunza vizuri kabisa mtu, na itafika mahali unang'aa kabisa, watu wote watakushangaa.
Kwenda huko tena usije ukanizoea.
Unaleta kiburi eh? Wakati unajijua uko kwenye mto. Hey. Nisikilize wewe Tina, mimi ndio njia yako ya pekee kumaliza matatizo yako, na kama hutaki kumaliza haja zangu, mlango uko wazi.
Unanifukuza kazi?
Ndio. Kuna faida gani kukaa na mhitaji? Anakupa harufu tu, lakini kula huli. Nenda, neti yangu ni pana na kuna wahitaji wengi kweli watanasa. Kuna warembo wengi sana wanataka hii kazi na wako radhi kunipa chochote ninachotaka. Nihangaike na wewe ili iweje? Nisikilize wewe Tina, nakupa mpaka kesho tu. Kama utakuwa hujapata maamuzi, basi usije tena hapa kazini. Shabash.
Hii ni nzuri. Hii ikivuja kampuni itaanza kupelelezwa na lazima kila kitu kitasimama. Vipi kuhusiana na watu wa uchunguzi?
Nadhani ndani ya wiki hii wataanza kulichukulia hatua.
Vizuri. Chukua hii. Hakikisha inafika mikononi mwa Mr. Nado. Pia kachukue ripoti niliyompa Kelvin. Iambatanishe nayo.
Sawa.
Hiki kiasi kikusaidie kwenye mambo ya usafiri.
Nikutakie siku njema.
Baba akachelewa kurudi namna hii, atakuwa wapi? Afadhali baba umerudi. Shikamoo.
Marhaba. Leo umekuja mapema?
Ndiyo.
Naam.
Haujabeba chochote kitu?
Leo mambo mabaya kabisa. Yaani muda ule tu nakaribia kufunga, yule mama akanizukia huyo. Basi kaniganda, yani sikupata nafasi hata ya kutoa shilingi 100.
Sasa tunafanyaje? Njaa inaniuma.
Itabidi tunywe maji tu.
Hamna hata maji.
Eti hamna maji?
Unajua kabisa maji yanauzwa na mimi sina hata 100 ndoo ndogo.
Kwa hiyo ina maana mimi nitalala hivi hivi na nini na vumbi vumbi langu la mkaa.
Si bora wewe unalala kwenye vumbi la mkaa kuliko mimi kulala na njaa.
Sasa tunafanyaje hapa? Basi itakubidi uende kwa yule mama yule muuza maji ukamkope.
Siwezi.
Kwa nini sasa uwezi?
Sipatani naye tu.
Sasa wewe watu wote hapa mtaani upatani nao. Yaani umekuja juzi tu hapa. Tayari kila mtu anakuelewa.
Yaani unaenda kazini na ni weekend, kwa nini usipumzike?
Kuna kazi naenda kuimalizia. Ni chap chap tu tutarudi.
Nikuwekee chakula cha mchana?
Hapana, sidhani kama nitakuwa nisharudi. Kwa hiyo haina haja. Lakini naomba jioni ya leo ujiandae, nataka tutoke. Ila hakikisha unapendeza, sawa?
Tunaenda wapi?
Nataka nikutoe out, Loveness. Unajua tumepitia vipindi vigumu sana na hatujapata kabisa muda wa kufurahia. Eh? Leo nataka nikutoe, lakini hakikisha unapendeza, tena pendeza haswa. Sawa eh?
Na mama tutamwacha na nani?
Kuhusu mama usijali, nitalifanyia kazi hilo. Ninachokuomba kitu kimoja tu. Hakikisha unapendeza kiasi cha kutake my breath away. Sawa?
Poa.
Mpaka nimeongea Kiingereza maana yake nasisitiza pendeza. Sawa? Okay.
Moyo pole,
Subiri.
ile fumba fumbua, namba yangu si
Umeniita nimekuja, alafu uko kimya. Kama huna maneno mimi naondoka. Lakini wewe mlango uliojia unaujua.
Subiri kwanza. Nimekubali ulichoniambia asubuhi.
Mbona unaongea kama umelazimishwa? Sikulazimishi mimi. Eh? Kama unaona unaongwa, vijana wanasema sepa.
Sijalazimishwa, ila kuna kitu nakitaka.
Kitu gani?
Nataka unihakikishie kama utanitunza.
Ndio, nitakutunza. Taachaje ukutunza mrembo kama wewe, nikuache ufubae tu? Na kwa vile tumekubaliana kwamba usiku utarudi, basi najua tutaburudika.
Sawa, lakini nipe kwanza hela kidogo. Sina hela ya kula. 5,000 tu.
Inakutosha hiyo kwa kula leo. Usiku si utarudi hapa?
Kevin, umefuata nini kazini leo weekend?
Labda mimi nikuulize wewe Oti, umefuata nini?
Oh. Kuna ile faili la muhimu nilisahau jana, nimekuja kulichukua.
Okay, sawa.
Ah, wewe je?
Nimekuja kufanya kazi. Siwezi kupata muda wa kupumzika aliyakuwa na mambo mengi sana yaliyo mbele yangu.
Ah, najua. Basi mimi acha nikuache, nikutakie kazi njema.
Sawa.
Jamani, sasa inakuwaje sina hata nguo moja nzuri ya kutokea? Nitendeje out na madela? Ile suruali nalo nimelivaa mpaka limenitaja jina. Kevin naye ananiona tu nguo zangu zote kauka nikuvae. Hello? Ndiyo, naongea na nani? Sijaagiza mzigo wowote. Oh, basi sawa nakuja. Za saizi?
Salama sister, mambo?
Poa.
Na mzigo wako. Unaweza kumpigia simu kumwambia kwamba mzigo umeupata.
Ah, Kevi. Kuna Walter amekuja hapa amesema kuna mzigo umempatia niletee. Tayari nimeshaupokea. Ah, sawa, baadaye. Na wewe pia. Ah, asante kakangu.
Ah, shukrani pia.
Wow, vizuri.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba